Gilly Bonny Online TV.
Leo hii nimefungua mafunzo ya kwa wahandisi wapya walioajiriwa na taasisi yetu ya TANROADS ambao wako takriban 49. Hii ni mwendelezo tu wa hatua ambazo taasisi yetu inachukua katika kuongeza uwezo, yani competencies na capacity. Kama mnavyofahamu, taasisi ya TANROADS ni taasisi kubwa sana ambayo inahitaji kuwa na uwezo wa kitaaluma na uwezo wa kusimamia kazi mbalimbali za ujenzi wa barabara. Kwanza awali ya yote, pia napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia nafasi hii ya adhimu ya kuweza kuwatumikia wananchi na kuhakikisha kwamba tunasimamia miundombinu ambayo ndio kiwezeshi kikubwa katika uchumi wa taifa letu. Nikiwa kama mtendaji mkuu, moja kati ya ajenda ambayo tulisimamia pamoja na wenzangu niliowakuta ni kwamba tuweze kujenga uwezo wa taasisi yetu kwa maana ya kupata wahandisi wenye weledi unaotokana na kusimamia na barabara. Mafunzo ya leo ni yanayohusu quality control na quality assurance, yani kuhakikisha kwamba wahandisi hawa tunawapa chachu ya kufikiria kwamba viwango katika ujenzi wa barabara ndio vinavyotakiwa. Na nachukua tena fursa hii kushukuru wizara yetu kwa kutoa kibali cha taasisi yetu kuajiri wahandisi wapya kabisa, na itajenga mwendelezo kwa wale wahandisi ambao wanatoka ama kwa kustaafu ama kwa kwenda mahali pengineko, kuendelea kuhakikisha kwamba taasisi yetu inaisimamia. Ni kweli wahandisi vijana kama mnavyofahamu, vijana ndio taifa la leo. Kuna wahandisi wengi taifa letu ambalo linao kwa sasa, kila mwaka wanatoka kwenye vyuo vyetu, na taasisi yetu vile vile kama unavyofahamu iko katika mikoa 26, ni kubwa sana, tuna watumishi takriban 3,000, na hao inabidi kuhakikisha kwamba wanapata replacement kwa wale ambao wanatoka katika kazi ama kwa kustaafu ama vinginevyo kama nilivyosema hapo awali. Lakini wahandisi vijana kama nilivyosema, lazima tuwajenge, wafahamu kwamba wanaenda kuhudumia au kusimamia miundombinu ya takriban kilomita 36,760 na pamoja na miradi mingi kadhaa inayoongezeka, sio katika level ya kitaifa, lakini vile vile katika level ya mikoa. Kwa hiyo baada ya mafunzo haya ambayo ni ya quality control na quality assurance, watakuwa wamejiweza, na tutaendelea kutoa training za namna hii mara kwa mara, recurrent training, ili kuendelea kuwajengea uwezo kwa jinsi teknolojia yetu inavyozidi kubadilika. Dunia ya leo inabadilika kwa teknolojia, kwa hivyo lazima tuwe mbele katika hilo. Natoa wito kwa wahandisi hawa vijana wapya ambao tumewaajiri mwezi huu wa 10 ambao wako 49 kwa sasa. Kuna wahandisi 125 ambao tunategemea kuwaajiri, lakini vile vile tutaendelea kupata wahandisi wengi zaidi ili kuweza kuziba pengo au maeneo ambayo yanaonyesha kwamba tunahitaji kuongeza uweledi. Lakini natoa wito kwa wahandisi hawa wapya kwamba wafanye kazi kwa weledi kwa kuzingatia viwango. Haya mafunzo yamedhamiria kuwapa wao uwezo huu wa kuwa na mawazo kwamba tunaenda kufanya kazi kwa viwango, quality control and quality assurance. Haya ni mafunzo muhimu sana kwa mhandisi yoyote anaingia kwenye taasisi ambayo inasimamia miongozo na viwango.
Naitwa Pilika Kasanda, ni meneja rasilimali watu na utawala wa Wakala ya Barabara Tanzania. Leo hii tuko katika mafunzo ya awali kwa wahandisi wetu wapya 49 ambao tumewaajiri kuanzia mwezi wa 10 mwaka huu 2023. Watumishi hawa wapya ni mwendelezo wa utekelezaji wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ameiwezesha Wakala ya Barabara Tanzania kupitia kibali chake ambacho ameridhia Wakala ya Barabara Tanzania kuajiri jumla ya watumishi 125 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi, hususan miradi mipya ambayo inatekelezwa na Wakala ya Barabara Tanzania, miradi ya EPC plus Finance. Kupitia miradi hii Mheshimiwa Rais ametoa kibali waajiriwe wahandisi 63 na technician 62 na hivyo kufanya jumla ya wataalamu 125.
Katika kibali hicho sasa hivi tumepata katika hii awamu ya kwanza tumepata wahandisi 49 ambao ndio hawa kundi la kwanza tumewapata na tumeanza kuwafanyia taratibu za awali za ajira ambazo ni kuwafanyia mafunzo ya awali. Tunaendelea na mafunzo ya awali ambayo awali tulianza mafunzo ya utayari ya kuajiriwa kwenye utumishi wa umma yaliyotolewa na Chuo cha Utumishi wa Umma, na leo hii tunaendelea na mafunzo ya kitaalamu kwa kuwa hawa ni wataalamu na wataalamu wanaenda kufanya kazi kwenye eneo la barabara. Kwa hiyo tumeandaa mafunzo haya ya kitaalamu ambayo yanatolewa na wataalamu wetu wa ndani. Lengo ni kuwawezesha na kuwajengea uwezo wa wahandisi wapya kabla ya kwenda kuanza kufanya kazi kwenye maeneo yetu mbalimbali katika mikoa ya Tanzania bara. Tunaishukuru serikali kwa kuendelea kuiwezesha Wakala ya Barabara Tanzania kwa sababu tumepewa kibali hiki mwanzo wa mwaka. Mwezi wa 8 ni miezi ya mwanzoni mwa mwaka. Ni mara chache sana serikali kutoa vibali vya ajira mwanzoni mwa mwaka. Sasa utaona kwa umuhimu huu waliotoa kwa TANROADS kuipa kibali mapema ndani ya mwaka wa fedha 23/24 kutoa kibali cha kuajiri watumishi 125. Hizi ni juhudi kubwa sana za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi kama TANROADS tunamshukuru Mheshimiwa Rais na tunamhakikishia kwamba tutaendelea kuwajengea uwezo wataalamu wetu hawa ili waweze kuendelea kujenga miundombinu ya barabara hapa nchini.
Mimi naitwa Engineer Musa Omari Mataka, ni mkuu wa kitengo cha utafiti na maendeleo cha Wakala ya Barabara. Kitengo cha utafiti na maendeleo, moja katika majukumu yake makubwa ni kuendesha au kutoa mafunzo kwa wahandisi wa TANROADS, hata wa binafsi pia, au wahandisi wote wanao practice katika ujenzi wa barabara katika eneo la quality control and assurance. Na quality control and assurance ni eneo kubwa, ni eneo muhimu sana kueleweka sawasawa, hasa kwa wahandisi wote wanaosimamia ujenzi wa barabara. Ili kupata barabara bora, quality control and quality assurance ni kitu ambacho kinapewa umuhimu wa pekee. Kwa kuwa kitengo cha utafiti na maendeleo kina uzoefu katika kuendesha mafunzo ya aina haya kama haya, mtendaji mkuu pamoja na management ya TANROADS walituelekeza tuandae mafunzo kwa ajili ya hawa wahandisi wapya, waajiriwa wapya. Nadhani dhana ya kwamba samaki mkunje angali mbichi ndio iliyowapelekea management ya TANROADS na mtendaji mkuu kusema kwamba sasa hao vijana kabla hawajapangiwa vituo, basi tuwape mafunzo haya ya quality control and quality assurance. Mafunzo haya tumeandaa yatakuwa ya siku 10, yaani wiki mbili, kuanzia tarehe ya leo mpaka tarehe 10 mwezi wa 11, na yatakava maeneo yote makuu ya ujenzi wa barabara. Ujenzi wa barabara unaongozwa na miongozo kadhaa ambayo ndio inayoelekeza taratibu zote za ujenzi. Kwa hiyo katika mafunzo haya tutapitisha katika miongozo hiyo, lakini tutapitia kwenye mwongozo mkuu ambao unaitwa ni mwongozo wa usanifu. Mwongozo wa usanifu unatoa maelekezo yote ya ujenzi ili kupata barabara bora, yani unasanifu barabara alafu unaijenga kwa kufuata mwongozo huo. Kwa hiyo tutapitisha katika mwongozo huo kwa undani kidogo, lakini pia tutapitia miongozo mingine mitatu ambao ni mwongozo wa unaitwa Standard Specification for Roadworks, lakini pia tutapitisha kwenye mwongozo unaitwa Interim Guideline for the Design of Hot Mix Asphalt. Huu ni mwongozo ambao ni maalum kwa ajili ya ujenzi wa barabara za lami, lakini pia tutapitisha kwenye mwongozo unaoongoza taratibu za upimaji wa kimaabara. Lakini katika mafunzo haya, baada ya mafunzo ya darasani, kwa sababu quality control na quality assurance ni kupima, ni kupima, ni kupima, aidha kupima maabara au kupima barabarani wakati wa kazi kule, lakini ni eneo ambalo linajumuisha vipimo, vipimo, vipimo. Kwa hiyo tukishafanya mafunzo ya darasani, kutakuwa na siku moja, siku ya mwisho ya tarehe 9, ambayo siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni tutakuwa na demonstrations katika maabara yetu pale RDU, ambao sasa Hawa washiriki wa mafunzo haya watapata fursa sasa ya kuona kwamba yale tuliyofundisha darasani ili waweze kuyaunga na yale na kile ambacho kinafanyika hasa kwenye vipimo, ili sasa ujuzi ambao tunategemea kuwapa huo umeshakamilika. Hawa washiriki wakishamaliza mafunzo haya, tunatarajia kuwa wao wameshaelewa yale mambo muhimu ya awali yanayohusu usimamizi wa viwango vya ujenzi, viwango vya vifaa au malighafi za ujenzi, maana yake materials and works quality control and assurance, ambao tunategemea kwamba sasa engineer atakuwa na uwezo sasa wa kuona hata kama kuna shida ndogo zile za kawaida, atakuwa ana uwezo kuziona kwa uwezo ambao tunamjengea katika wiki hizi mbili. Lakini huu sio mwisho, tunatarajia huko mbele tena waje ili wapate mafunzo kwa kina zaidi, kwa sababu eneo la ujenzi wa barabara ni pana. Usanifu, ujenzi, matengenezo ni maeneo makubwa na yote yanahitaji uelewa mzuri sana wa quality control and quality assurance.
Kwa majina naitwa Engineer Brenda Ephraim Kiwelu. Mimi ni engineer daraja la pili niliyebobea kwenye fani ya ujenzi, niliyeajiriwa na taasisi ya Wakala ya Barabara Tanzania. Kwanza kipekee kabisa napenda nimshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kupendekeza ongezeko la ajira kupitia Sekretariati ya Ajira na Utumishi wa Umma. Tatu, napenda nimshukuru mwajiri wangu ambaye ni mtendaji mkuu wa taasisi ya Wakala ya Barabara Tanzania kwa kuridhia ombi la Mheshimiwa Rais na kuongeza watumishi wapya katika Wakala wa Barabara Tanzania nikiwa miongoni mwao. Mimi kama mwakilishi wa watumishi wapya wa ajira ya TANROADS ningependa kushukuru mafunzo tuliopewa na mwajiri wetu. Kwanza kipekee kabisa mwajiri wetu ameweza kutufikiria na akaona inafaa zaidi tuanze mafunzo kabla ya kuanza kazi. Kwa hiyo nashukuru kwa hilo, tuliweza kupata mafunzo yetu ya utumishi wa umma yaliyofanyika katika chuo cha FM kupitia chuo cha utumishi wa umma TPSC, ambao tuliweza kupata mafunzo yetu ya siku 5. Alafu baada ya hapo mwajiri wetu akaona ni vizuri zaidi tuendelee na mafunzo ambayo yatajumuisha ya vitendo pia, kwa maana tutaweza kupitia saiti zetu za kazi ili kuongeza ufanisi vizuri kiakili, ili tusiende tukiwa fresh kama tulivyotoka. Kwa hiyo hilo tunamshukuru na tunamuahidi kupitia haya mafunzo tutakayoyapata kwamba tutafanya kazi kwa uweledi na tutashirikiana na wenzetu tutakao wakuta katika vituo vyetu vya kazi vizuri zaidi.
Kwa majina naitwa Engineer Warioba Mwita Magwega, ni ajira mpya 2020-2023. Kipekee nimshukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika hapa. Pia nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuweza kutoa kibali cha sisi kupata nafasi hii. Maana bila yeye tusingeweza kufika hapa tulipo. Kibali chake kinatupelekea sisi kuongeza idadi ya watumishi katika utumishi wa umma, ambao sasa tutaenda kuongeza weledi mkubwa sana katika utendaji kazi, hususan upande wa ujenzi wa barabara. Wakala wa barabara TANROADS imetupa dhamana kubwa sana kutuamini baada ya kupewa kibali na Mheshimiwa Rais kwamba tafute watumishi ambao wataiwezesha wakala ya barabara iweze kupiga hatua moja kwenda mbele katika ujenzi wa barabara. Kipekee pia nimshukuru mtendaji mkuu wa TANROADS, Injinia, ametuwezesha mengi sana, amekuja hapa akaongea mengi, akatuasa, pia ametupa kwamba tukajiamini katika kazi zetu tunazoenda kuzifanya kupitia haya mafunzo yote ya wiki 3 ambayo tumeyapata. Na naamini leo tunaenda kufanya mageuzi makubwa tutakapokwenda katika vituo vyetu vya kazi. Sina mengi ya kusema. Pia nimshukuru Katibu Mkuu Kiongozi, mtumishi wetu mkuu wa serikali. Asante sana.
Make your day right. Gilly Bonny.
Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.